Harmonize amemshukuru Sallam SK baada ya kumweka kwenye top 10 ya wasanii wa Bongo Flava waliofanya vizuri kwa mwaka 2022. Na hii inanithibitishia kwamba Waswahili wako sahihi kweli kweli pale waliposema kwamba hakuna hali ya kudumu, kwa maana ya hata ukosane vipi na mtu, ipo siku mtakuja kupatana, na hata mpatane vipi na mtu, ipo siku mtakuja kukosana. Anyways, hii inanifanya nizidi kufurahi na kusema kwamba Bongo Flava ni kitu ambacho kinatukutanisha pamoja. Kama tutapatana, tutapatana kwa ajili ya Bongo Flava, lakini pia kama tukikosana, tutakosana kwa ajili ya Bongo Flava. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media na hii ndio Entertainment Chamber. So chochote kinachohusu entertainment utakipata hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Ninaye hapa no matter what CEO anaitwa Harmonize, lakini pia ninaye Don Mendez, Sallam SK. Wacha nikupe story yao bana, au vipi? Twenzetu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Don Mendez aliweka list ya wasanii 10, kwa mujibu wake, don't get twisted, kwa mujibu wake yeye Sallam SK, listi ya wasanii 10 ambao yeye anaona wamefanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava kwa mwaka 2022. Namba 1 alimpatia Diamond Platnumz, namba 2 alimpatia Zuchu, namba 3 alimpatia Mbosso Khan, namba 4 alimpatia Marioo, namba 5 alimpatia Rayvanny, vile vile namba 6 alimpatia Jay Melody, namba 7 alimpatia King Kiba, Ali Kiba, na namba 8 akampatia The African Princess anaitwa Nandy. Namba 9 alimpatia Mr. Love Bite anaitwa Lava Lava, na namba 10 alimpatia Konde Boy Jeshi Harmonize. Yes, kwenye caption aliendelea kwa kuandika Merry Christmas and Happy New Year. So hawa ni wasanii wengi, kwa upande wangu naona wengi wasanii 10, which is kama mnaweza kuproduce wasanii 10 waliofanya vizuri, man, nyinyi watu mko serious na biashara ya muziki au vipi? Kuna wengine wengi tu ambao wanafanya vizuri, lakini Don Mendez yeye aliamua kutupa listi yake ya wasanii 10, na kilicholeta raha zaidi kumuona Alikiba kwenye listi ya Sallam SK, kumuona Harmonize kwenye listi ya Sallam SK na wasanii wengine kutoka nje ya WCB. Hii ni kubwa sana na hii ni njema sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hivi ndio siku zote huwa tunaomba iwe, na hakika imekuwa na inazidi kutufurahisha kweli kweli. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize akaona, we usinitanie, imekuwa hivyo, yani nimekaa kwenye nafasi ya 10 kwenye listi ya Mendez. Msinifanyie hivyo, mbona kama hivyo, acha nimshukuru bana. So kupitia Instagram yake na kupitia Insta story ameweka shukrani yake kwa Don Mendez, akaandika thank you Kipara, no matter what. Akaweka emoji ya love, yani no matter what, love. So chini akaandika namba 10, alafu akaandika Messi, akaweka emoji ya mbuzi. Unaelewa kwamba Messi anavaa jezi namba 10 na ni hii hii jezi ambayo alivaa kwenye mashindano ya kombe la dunia, lakini pia sio mashindano ya kombe la dunia tu, alivaa jezi hii kwenye fainali za mashindano ya kombe la dunia, na fainali hiyo ambayo wao waligeuka kidedea na kulirudisha kombe la dunia nyumbani Argentina kwa mara nyingine. Nasema Messi amelirudisha kombe Argentina au yeye ndo alileta ushindi kwa sababu yeye ndo captain wa team. Timu ya taifa ya Argentina captain wake ni Messi. So as captain yeye ndo ameturudishia kombe Argentina. Au vipi? Mimi sio Argentina bana, ila najaribu kuongea kwa lugha fulani hivi za kimichezo, sijui unanielewa. So Harmonize ameichukulia kama ni heshima kubwa sana. Harmonize ameichukulia kama ni nafasi nzuri kuwepo pale namba 10. Huyo ni Messi mzee, huyo ni Messi ambaye ni GOAT. GOAT kwa maana ya greatest of all the time, kwa maana ya mkubwa wa muda wote. No matter what, yeye ni mkubwa wa muda wote. Yo Harmonize, you got this, you got this my brother. Anyways, Harmonize na Sallam SK wao wana ups and downs zao ambazo zilitokea mwanzo, lakini kwa sasa hivi hali ilivyo inaonekana hali ni shwari kweli kweli kwa upande wao. Harmonize na Sallam tuliwaona kwenye kus na kas za hapa na pale, you understand?
Ilikuwa ni Morogoro kule kwenye msiba wa mke wa Babu Tale. Wengi tulijiuliza kwa nini Sallam alifanya vile, lakini jibu hatukupata mpaka hapo juzi kati ambapo Sallam alifanya interview na kusema kwamba swala la yeye kukataa mkono sio yeye alolianzisha. Swala la kukataa mkono ni Harmonize ndo alianzisha. Anasema mara kibao tu Harmonize alishakataa mkono wake wa Sallam na yeye akaona sio mbaya na yeye pale siku ile aukatae mkono, kwa sababu kwa nini tu fake? Kwa nini tu fake kama tuko sawa? Acha tuanzie pale pale tulipoishia. Si hatusalimiani kwa mikono? I mean, si hatusalimiani? Kwa nini leo tujidai tunasalimiana? Na anavyosema yeye aliwasalimia wasanii wengine wakina Ibraah na wengine kutoka Konde Gang kwa sababu yeye hana shida nao, lakini Harmonize yeye ndo alikuwa anakataa mkono tangu mwanzo. Tofauti ni kwamba Harmonize alikuwa anakataa mkono wa Sallam wa SK nyuma ya kamera, lakini yeye Sallam alikataa mbele ya kamera, na alifanya vile kwa sababu the only thing bro can't do ni kwamba hawezi kufake. So hakuweza kufake ile salamu kwamba tuonyeshe watu mimi na wewe tuko sawa na nini, wakati mimi na wewe tuna mambo yetu mengi tu ambayo tunafanyiana huko nyuma ya kamera. Haupokei mkono wangu, kwa nini nipokee wako? Lakini hayo mambo sio ya kuyazungumzia sana muda huu. Tuendelee kufurahia mapatano ya wawili hawa. Lakini ni mapatano ambayo yalikuja na dots zilizokonektiwa nyingi sana. Unakumbuka Harmonize alipokuwa anatangaza kufanya show ile ya Harmonize na nini, alisema kwamba hiyo siku atamtambulisha manager mpya pia kwenye muziki wake, yani manager ambaye atakuwa anasimamia kazi zake. Watu tukawa tunajiuliza au ni Mendes? Maana Mendes ndo anasimamia wasanii na kuna tetesi kwamba Mendes na WCB hawako sawa, au Mendes anahamia upande wa pili kwa maana ya anaenda kumsimamia Harmonize. Hii imekaaje? Watu tukawa tunajiuliza, unajua eh? Lakini hatukuwa na jibu la moja kwa moja kwa sababu muda ulikuwa haujafika. Tulikuwa tunajua jana ndo tungepata jibu kwamba Mendes anaenda kumsimamia Harmonize au la, lakini jibu lilikuja hata kabla ya show kufanyika, kwa maana ya Mendes kwenye interview yake na Mjini FM pale alisema kwamba yeye kumsimamia Harmonize, labda Harmonize arudi Wasafi au Mendes aanzishe lebo yake alafu Harmonize aende kumjoin. So kama atafanya hivyo atamanage, lakini sio yeye kwenda Konde Gang. All in all, Harmonize jana alipiga show yake ya Harmonize, lakini pia tunaweza tukasema hongera kwake kwa sababu si wote wanaweza kumanage kuandaa show zao wenyewe na wakawaleta watu kwa pamoja, au vipi? Lakini pia hongera kwa kukaa kwenye hiyo nafasi ya 10 kwenye list ya Don Mendes. Ni wasanii wengi amewaacha hapo, lakini amekupa wewe kiti hicho cha namba 10. So hii ni kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia hii ni kubwa sana kwa watu wote ambao wanapenda music, kwa sababu no more beef my brother, no more beef my sister. Let's keep good music alive. Au vipi? Wewe una list yako, mimi nina list yangu, andaa ya kwako alafu iweke public watu waone wewe uliwapenda wasanii gani kwa mwaka 2022. Lakini don't get twisted. Hiyo ni list ya wasanii 10 waliofanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava kwa upande wa Don Mendes. Je, yeah, wa kwako ni wapi? Mimi sijui bana, nidondoshee kwenye comment hapo. Wasanii gani kwa upande wako wamefanya vizuri kwa mwaka 2022? Dondoshe comment, like pamoja na kushare na washikaji wengine. Till next time. Bye bye.